Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Zuchu na moja ya video ambayo aliposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Juma Lokole naye ameweza kuiposti video hii baada ya kudai baada ya Mange Kimambi kudai ya kwamba Zuchu anaonekana hana furaha, huenda ukaribu wa mama na Diamond Platnumz unamnyima furaha, unamnyima uhuru, au ukaribu wa watoto wa Diamond Platnumz na baba yao mzazi huenda unamnyima furaha Zuchu. Mambo mengi yamezungumzwa kwenye moja ya video hii ambayo Zuchu anaonekana kama vile hana furaha fulani hivi. Lakini by the way, Juma Lokole yeye baada ya kuiposti video hiyo ambayo anaendelea kuitazama hapo, naye amekuja kutia maneno yake, amekuja kuzungumza kile ambacho kinazungumzwa na wadau mbalimbali. Maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana, wengine wakienda mbali kabisa na kudai ya kwamba Zuchu anatamani sana watoto hawa warudi kwa mama zao, kwa sababu ni watoto ambao anaona kama vile wameziba nafasi yake hivi, yani ule ukaribu wake na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz ameuhamishia kwa watoto wake. Sasa Juma Lokole yeye amekuja katia neno lake akisema kwamba kiboko ya wambea wote mjini, akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa Zuchu ni kiboko ya wambea wote mjini. Yaani wewe kama unajifahamu ni mbea, unazungumza mambo fulani hivi kuhusiana na Zuhura, huyu ndo kiboko ya wambea wote mjini. Maneno ya Juma Lokole baada ya kuiposti video hiyo ambayo anaendelea kuitazama hapo. Maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Zuchu, kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole baada tu ya kudai ya kwamba Zuchu ndo kiboko ya wambea wote mjini. Baba Levo yeye alikuja akaweka emoji za kucheka, lakini huyu hapa akaja akamshauri Zarina au Zari the Boss Lady, mama watoto wa Tiffah na Nilani. Alikuja akasema kwamba Zari rudisha watoto Sauzi, Tiffah na Biringita, huku mama yake wa kambo anajifanya hajamwona, hajali ama nini, anajali simu kushinda mwanao. Akaweka emoji za kucheka, mpaka niwachonganishe nini? Naambiwa Zuchu hawajali watoto hawa. Maneno ya waja bana ni mengi sana, na ukifuata maneno ya waja, ndio maana watu wengine wanasema kwamba Zuchu huenda ameshinda vita hii kwa sababu ni mtu ambaye hasikilizi maneno ya waja, japo anayaona na kuyasikia kwa watu, lakini hayamkai sana. Ndio maana ni mtu ambaye ameshinda vita hii, ni mtu ambaye amevumilia sana kwa Diamond Platnumz. Hebu assume unakutana na kitu kama hiki. Ukitazama video hiyo utamuona Tiffah kweli kama vile ameanguka, lakini mdau huyu anakuambia kwamba Zari warudishe watoto South kwa sababu mama wa kambo yuko hapo na mtoto amebilingita wala hajali, yeye yuko busy na simu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu bado haamini kama kweli yeye ni mama wa kambo kwa familia ya Diamond Platnumz. Unaambiwa Zuchu haamini kama yeye ni mama wa kambo. Lakini huyu hapa akaja akaandika akasema kwamba anakuna kichwa, haamini kama kapanga nguo za watoto wote watatu, akaweka emoji za kucheka, chezea mama wa kambo wewe, akaweka emoji pia tena za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna sehemu ukiingia haki ni kujitafutia ugonjwa wa afya na akili. Kuna sehemu au mahusiano fulani ukiingia, fahamu unajitafutia ugonjwa wa afya na akili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona hakuna mbona kacheka, mbona haongei? Sijui alimaanisha nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haamini kama yeye amekuwa wa kumtawaza Nasibu Junior, kumbadilisha Pampers, na hivi alitambulishwa kama Tiffah beki tatu, basi tabu bado iko pale pale. Unaambiwa Zuchu ni moja kati ya watu ambao haamini kama anaweza kumtawaza Nasibu Junior. Komenti za waja jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kiboko, akaweka emoji za kucheka, hata hajali watu Wanazidi tu kuumiza kichwa. Zuchu nakupenda tena nakupenda tena. Wala hajali watu wanazungumza wanaumiza vichwa, lakini yeye ni kama ameshinda vita hii. Unajua kuna vita zingine unaweza ukazishinda kwa bila kuongea, unaweza kuzishinda kwa kunyamaza. Jibu na lenyewe ni kimya, yaani jibu ukimya na wenyewe ni jibu. Lakini huyu hapa mama yake Baba Levo huyo akaweka emoji za kucheka, but jokes said I love you this girl ya guy, yani she is a plain coca, chuchu wangu wewe. Akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopa kopa. Zuhura ni mtu ambaye anapendwa sana. Zuchu ni watu ambao ni kama vile wameshinda vita. Mimi napenda kutumia neno Zuchu ameshinda vita hii kwa sababu ameishinda vita hii kimya kimya. Andika maoni yako hapo chini kwa kiboko ya wambea wote Tanzania, kiboko ya wambea wote mjini.